So mimi siku ya Friday nilipookoka kwetu, unajua watu wanauawa, nikatoroka mpaka nyumbani, nikakuta baba naye huko, mambo yamekuwa mabaya, nikakaa porini 8 good months nikiwa najificha porini, nikiwa najificha.
8 good months. Porini. Wow. So umejitenga na familia na kila mtu sasa.
Sasa unatafutwa, unatafutwa uawe.
Aha.
Hey, unatafutwa vibaya sana kwetu, watu wanachinjana kwa sababu ya wokovu. Sasa ninakaa porini, usiku ikifika kama saa 5, saa 4 hivi, ninaenda town, ninaenda kwa pipa, ninachukua kutoka kwa pipa na ndo na survive nayo.
Aha. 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 Kitu naweza kula sasa. Aha. What? Aha.
Mpaka siku moja eight.
8 good months.
Nilikaa the first 3 months, ndo rafiki yangu mmoja akaja, aliuliwa kwa pori, anaitwa Abdurashid.
Aha. Aha.
Alikuja naye akatokea, kumbe naye ametoka Hargeisa, anataka kuokoka. Kwa hivyo tukaja tukakutana, tukakuwa watu wawili.
Watu wawili.
Sasa siku moja tumeenda bwana, kulikuwa na harusi, wamemwaga chakula, tukaenda tukachukua. Kumbe wamejua jamaa ya kwamba sisi tunachukua chakula kutoka kwa pipa, wakaeka sumu. Tuliumwa na tumbo usiku mzima, tuliumwa na tumbo.
Aha. Aha.
Wakaja wakatutafuta. Mimi bahati yangu nilikuwa nimetoka kwenda kujisaidia kwa sababu ni pori. Wakamshika Abdurashid, wakamuua.
What? Wakamuua. Sasa ndio ulikuwa umebaki sasa.
Walimpiga sana Abdurashid, walimpiga.
Aha.
Mimi sijai kutana na Mkristo, yani natamani kukutana na Mkristo kama Abdurashid, kwa sababu Abdurashid alipigwa akiulizwa Adam Haji wapi, akasema mimi sijui pale alipo. Akapigwa, akapigwa. Ni watu wachache wanaweza kusimama kwa sababu yako wakati wa shida.
Akauawa. Sure.
Success inakuwa na mababa wengi sana sana.
That is true.
Yani ukiwa successful inakuwaga na mababa wengi. Utapata mababa wa kiroho, utapata marafiki, lakini ukiwa chini, yule mtu anasimama na wewe pale chini, ni ngumu sana kupata, ngumu.
So that means when you're successful, you expect so many people to be associated with you.
Yeah, my best friend told me, my best friend ni Masai, Tanzania Arusha, aliniambia Adam Haji ni tajiri sana.
Wow.
Aliniambia Adam Haji, nina marafiki wengi sana, niko na marafiki wengi.
Wow.
Nikamwambia hebu tujaribu kama una marafiki.
Aha.
So waandikie message, unadaiwa na benki na umeshindwa kulipa na wanauza nyumba. Alafu kesho yake waandikie benki imenifilisisha na serikali imenifilisisha. Alafu kesho kutwa yake waambie hata pale ya kukaa huna. 3 days continuously andika. You know by the third day marafiki wamepungua, hata wale wa kumpa pole from nearly 50 wamefika 5.
What?
Na wale 5 anajaribu kuwapigia na hawashiki simu.
From 50 to 5. Hapa ndo unajua una marafiki.
Wacha kutafuta familia ati wajomba zako.
Aha. Aha.
If you are successful watakuja. Utashangaa hata wengine hata hujui pale wametoka. But the day utaenda chini kupata mtu wa kusimama na wewe kule chini inakuwaga ngumu sana.
Utabaki peke yako. Wow.
Unabaki peke yako. Ukishapanda juu unapata a lot of friends.
Wow.
So Abdurashid ninamshukuru Mungu na najua ako mbinguni. He stood with me. Na akapigwa kwa sababu yangu.
Na akauliwa.
Akauawa kwa sababu yangu na hakusema.
Wow. Hmm?
To get such a person saizi ni ngumu sana.
It's not easy.
Zamani kulikuwa na watu kama ni marafiki ni marafiki ukweli.
Yeah, sure.
Hakuna unafiki ndani.
But sahi,
Saa hizi ni ngumu sana kupata rafiki. Hata hujui rafiki anakuja kwa sababu ya success ama hakuji kwa sababu ya success. Naona rafiki yangu.
you're not sure, yeah. Wow.